Application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Tumeona wewe unaufahamu mziki, upo kwenye industry kwa muda mrefu sana. Sawa, na tumeona kuna baadhi ya wasanii kama Kanye West amekuwa analalamika kwamba labels zinawanyonya wasanii. Wakati huo pia kuna wasanii wengine wanasema labels zinawasaidia wasanii. Wewe take yako kwenye hiyo iko wapi? Comment yako ni
Kanye West akiongea hivyo haongei level za lebo zetu hapa, anaongelea kuhusu lebo za kimataifa ambazo zina branch kila sehemu duniani, ambao hakuna ile undugu. Lebo zetu hapa ukiangalia labda WCB au Konde Gang, ule ni undugu, wako together. Lebo za nje zile kubwa hamna utogether pale, fanya kazi nitengeneze hela, tena nile hela zaidi ya wewe, potelea mbali. Ukichuja una dili, kwenda zako. It's business. So ukisema label hazisaidii ni ujinga, unabidi umaanishe label aina gani? Unaona sasa hivi kama madogo sasa hivi wanapewa tough, wameingia label, watakuwa wanapata videos bure, advance labda kupata gari. Usizani pia label inakupa gari kwamba haitarudisha hela yake, ni biashara, lakini kuna undugu zaidi, umenielewa eh? So mimi naona labels ndio vyema, alafu pia inaweka kwa Kiswahili sijui unasemaje, professionalism,
kama kwa taaluma fulani.
Taaluma, inakuwa ile ndio muhimu wa label, vitu vinakuwa organized zaidi.
Tunaona siku hizi kuna diss track kwa wasanii wanapigana sana diss track na ingawa bado sijaona diss track ambayo imedirectiwa kwako, nadhani kwa sababu uko cool na kila mtu. Mtu akikudiss wewe reaction yako ni nini? Kuna baadhi kwa sasa hivi wao wanawajibu, wengine wanapotezea. Wewe reaction yako ni nini na kwa nini?
Inategemeana na mtu ambaye amenidiss, kwanza kaongea nini, kwa sababu yani sijui nitafanya nini, lakini naweza nika reply kwa namna ambayo ni ya kitofauti haijawahi kufanyika. Sijui, lakini inategemea sana na nani aliyenidiss na kadiss kwa lengo lipi. Huwezi ukanidiss tu ili kwa sababu ya yani kama hivyo upate mteremko alafu na mimi nikujibu nitakuwa nimekupa tag. Kwa hiyo naangalia zaidi mtu aliyenidiss, kwa sababu diss track zipo katika culture ya hip hop. Diss track ni vitu ambavyo vipo, watu wana diss, watu wana reply, ni vitu ambavyo vipo, tumekuwa tukiviona kwenye utamaduni wa hip hop. Kwa hiyo inategemea na mtu aliyenidiss, mimi naangalia kaongea nini kuhusu mimi, nikimjibu kuna faida gani na nisipomjibu kuna faida gani. Yeah.
Diss track gani unaikubali ya kibongo bongo kwa hivi za karibuni ambao unasema iko
Basi siwezi nikasema moja kwa moja diss track, lakini ambayo naikubali, lakini watu wanafanya kazi nzuri. Watu wanafanya, ni muziki unachangamka sana. Naona na navutiwa kuangalia kile ninachokiona, diss tracks zinazoendelea, na navutiwa kusikiliza. Yeah.
poa? Asante.
Mziki ndio uko hivyo, lakini mziki ni ule ule. Unabadilika tu kutokana na mazingira, zile melody, zile beats za mziki na flowing za wakati huo, lakini mziki ni ule ule. Kama wanajua wanajua tu.
Yes, kuna kitu kwamba mziki mlikuwa mnafanya nyinyi kina Jaffarai, usinitafute niko busy na nini, na mziki unaofanywa sasa hivi wa kwenu ulikuwa unadumu, sasa hivi ni Big G, unausikiliza siku mbili tatu, umeniyo wewe unaiona.
Ndio maana nakwambia, kwa sababu mziki wa sasa hivi uko sana kwenye social network, unaboostiwa kwa haraka sana. Kwa hivyo tofauti na zamani. Zamani mziki ulikuwa unaenda wenyewe, mziki mzuri unaenda wenyewe kama mziki mzuri. Siku hizi kuna vitu vingi, kuna mainsta, kuna manini manini. Ndio maana unaona nyimbo hazidumu sana, kwa sababu hii inakaa muda mfupi inatolewa na kuja hii, plus na nyimbo za siku hizi watu wanafanya sana mziki wa midundo midundo, miziki ya kucheza, hakuna ujumbe kama zamani. Kwa hivyo tofauti ndio iko hivyo yani. Ndio maana muziki haidumu sana kwa sababu hakuna ujumbe, hakuna nini. Kama unasikia nyimbo za vijana siku hizi, mara sijui nama, mara sijui kufanya hiki, ndio muziki wa sasa ndio sasa hivi. Kila watu wanapenda, wana enjoy. Yote kwa yote, maisha lazima yaende, usio vitu kama hivyo yani.